Hakika hii ni miongoni mwa misheni bora kabisa ya kijeshi kuwahi kufanyika Afrika Mashariki. Sehemu ya 4. Wanajeshi hawa wawili wa Uganda waliokuwa getini walinyanyua bunduki zao aina ya Kalashnikov na hawakuonyesha dalili kwamba labda walikuwa wanataka kufanya ukaguzi wa kawaida tu kabla ya kuwaruhusu. Walionyesha dhahiri kabisa kwamba walikuwa wanataka kufanya shambulio. Kabla wanajeshi hawa wa Uganda kufanya lolote lile, Netanyahu na komando mwingine ambao walikuwa ndani ya gari walitumia weledi wao kufanya uamuzi makini wa haraka kwa kufyatua risasi kutoka kwenye bastola zao zenye silensa, na mara moja wale wanajeshi wawili wa Uganda walienda chini. Lakini mmoja wa wale wanajeshi wa Uganda waliodondoka chini baada ya kufyatuliwa risasi hakufa mara moja, na alikuwa anajitahidi kuinuka. Hii ilisababisha komando mwingine wa Israeli kufyatua risasi, lakini safari hii huyu komando wa Israeli alifyatua risasi kutoka kwenye bunduki ambayo haina silensa. Hii iliwashtua wanajeshi wengine wa Uganda waliokuwa nje ya terminal na kuanza kukimbilia walipokuwa wanasikia milio ya risasi inatokea huku wanafyatua risasi. Kwa maneno mengine, ilikuwa kwa kiasi fulani walichokuwa wamekipanga makomando wa Israeli kufanya shambulio la kushtukiza, lakini mpaka muda huu tayari ile element of surprise ilikuwa haipo tena. Jeshi la Uganda lilikuwa limeshtukia mchezo. Bila kuchelewa sana, makomando wote walikuwa kwenye zile gari mbili, Mercedes na Land Rover, waliruka nje ya gari na kukimbia kuelekea ndani ya terminal. Vichwani mwao walikuwa bado hawajaondokewa na kumbukumbu ya operation kama hii iliyotokea miaka miwili iliyopita nyuma nchini Israeli kwenye mji wa Ma'alot, ambapo watekaji wa Kipalestina baada ya kushituka kuwa kulikuwa na makomando wa Israeli wamefika kufanya uokozi, waliwapiga risasi mateka wao 25 ambao kati yao 22 walikuwa ni watoto wadogo. Hivyo Netanyahu na wenzake hawakutaka kitu kama hichi kijitokeze tena. Netanyahu na makomando wenzake wa Sayeret Matkal kwa ustadi wa hali ya juu walikimbia na kuingia ndani ya terminal na kuacha vile vikosi vingine wakiwadhibiti wanajeshi wa Uganda waliopo nje ya terminal. Mateka wanaeleza kwamba baada ya mpambano wa risasi kuanza huko nje ya terminal, waliwaona watekaji kadhaa wakiongozwa na yule aliyeonekana kama kiongozi wao Wilfred Boz. Waliingia ndani ya terminal wakiwa wanahaha kama wamechanganyikiwa, wasijue wafanye nini. Ilionekana dhahiri kuwa walikuwa hawajajiandaa kwa hili shambulio la ghafla. Ilionekana dhahiri kwamba katika akili yao walikuwa wanasubiri Israeli kutimiza masharti yao ili waweze kuachia mateka. Kuna muda Wilfred Boz alionekana kunyoosha bunduki yake kwa mateka kama vile anawataka kuwamiminia risasi, lakini alikuwa anashindwa kufanya uamuzi huo. Boz aligeuka ghafla baada ya kusikia kishindo cha mlango wa terminal ukifunguliwa. Makomando wa Israeli walikuwa wametumia weledi na ustadi wao wa hali ya juu kuingia ndani ya terminal kwa muda sahihi kabla ya Wilfred Boz na wenzake kufanya uamuzi wowote wa kuua mateka. Makomando wa Israeli walipoingia tu ndani ya terminal, mmoja wao mkononi alikuwa na kipaza sauti aina megaphone na alikuwa anaongea kwa nguvu kwa lugha ya Kiebrania.
Lay down, lay down, lay down. We are Israel soldiers. Lay down, lay down.
Mateka wote wa Kiisraeli, hata wale waliokuwa wamekaa kitako, walilala chini. Hivyo ndani ya sekunde chache tu, kila mtu ambaye alibakia amesimama alikuwa ni halali yao kumtandika risasi. Kwa bahati mbaya, kulikuwa na mateka kadhaa ambao walikuwa hawajui Kiebrania sawia, na hii iliwaharimu sana. Kwa mfano, kulikuwa na kijana wa miaka 19 aliyeitwa Jean Jacques Maimon. Huyu alikuwa amehamia Israeli siku si nyingi sana kutokea nchini Ufaransa. Lilipotolewa tangazo hili la kila mtu kulala chini, hakuelewa na alibaki akiwa amesimama, na alitandikwa risasi na makomando wa Israeli pamoja na wale watekaji. Kijana huyu hakuwa peke yake, lakini pia kulikuwa na mateka mwingine aliyeitwa Ida Borochovich ambaye alihamia Israeli kutoka nchini Urusi. Risasi zilirindima kwa takribani dakika 2 nzima, na baadaye ukimya wa kama sekunde 15 ukatawala, na mmoja makomando wa Kiisraeli akauliza kwa Kiebrania,
Where are the rest of them?
"Wako wapi wengine?"
Mateka wakaonyesha kidole kwenye chumba kidogo kilichopo pembeni. Makomando wakarusha mabomu kadhaa ya kutupa kwa mkono na kisha kuingia ndani ya chumba hicho na kuwamiminia risasi wote ambao walikuwa humo. Milio ya risasi ndani ya terminal hatimaye ilikuwa imekoma, japo bado huko nje walisikia majibizano ya risasi. Mwanajeshi mmoja wa Israeli kati ya wale waliopo ndani ya terminal, kwa sauti ya utulivu kabisa na katika lugha ya Kiebrania aliwatangazia mateka,
Listen guys, we have come to take you home.
"Sikilizeni, tumekuja kuwachukua kuwarudisha nyumbani." Baada ya hapo, makomando walianza kuwatoa mateka kutoka kwenye terminal na kuwapakia kwenye ndege kwa tahadhari kubwa, huku wale wenzao wengine wakiendelea kuwadhibiti wanajeshi wa Uganda waliokuwa wanarusha risasi kutoka kwenye maeneo ya kujificha ndani ya uwanja wa ndege. Wakiwa wanaendelea kuwapakia mateka waliowaokoa kwenye ndege, kumbe kulikuwa na mwanajeshi wa Uganda amebakia juu kwenye mnara wa uongozaji, Airport Control Tower. Kwa mujibu wa taarifa za hivi karibuni kutoka kwa mtoto wa Idi Amin, anasema kwamba mwanajeshi huyu alikuwa ni binamu wa Idi Amin. Kutokea hapo kwenye mnara alimimina risasi mfululizo kwa makomando wa Israeli, na moja ya risasi hizi ilimpata komando Yonatan Netanyahu ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa unit ya Sayeret Matkal iliyopo hapo, na alipoteza uhai pale pale. Wanajeshi wa Israeli walijibu mapigo kwa kurusha bomu la rocket ndogo ya begani na kusambaratisha kabisa kiota cha mnara na kumuua mwanajeshi wa Uganda aliyekuwa anawashambulia. Baada ya hapo waliwapakia kwenye ndege mateka wote ambao waliokolewa pamoja na miili ya Waisraeli ambao walifariki kwenye majibizano hayo ya risasi. Kisha ili kuhakikisha kuwa hakuna ndege itakayowafuatia nyuma wakiondoka au kushambuliwa, walilipua ndege zote za jeshi la Uganda ambazo zilikuwa uwanjani hapo. Operesheni yote hii ilichukua takriban dakika 53, ambapo dakika 30 pekee ndio zilikuwa za mapigano na 23 zilizosalia zikiwa za kupakia mateka waliookolewa na kuondoka. Mpaka kufikia mwisho mwa operation, jumla watekaji wote 7 walikuwa wameuawa. Pia wanajeshi 45 wa jeshi la Uganda walikuwa wameuawa pia. Lakini pia ndege za kijeshi 11 aina ya MiG-17 na MiG-21 zililipuliwa na makombora ya Israeli. Ikumbukwe kwamba ndege hizi ndio zilikuwa ni ndege zote za kijeshi ambazo zilikuwa zinamilikiwa na jeshi la anga la Uganda. Hii inaonyesha moja kati ya mapungufu makubwa ya kiuongozi ya Amin. Hakukuwa na busara yoyote au faida yoyote ya kimkakati kuweka ndege zote za jeshi lako la anga kwenye uwanja wa ndege wa kiraia ili kulinda mateka wa tukio ambalo wengine walikuwa wanaweza kuliona kama tukio la kigaidi na kwa namna fulani kama ugomvi ambao ulikuwa haumuhusu moja kwa moja. Katika mateka wote 106 waliobakia, kumbuka nilieleza kuwa kulikuwa na mikupuo miwili ya mateka wasio wa Kiisraeli au asili ya Kiyahudi waliachiwa kwa kupelekwa na ndege Ufaransa. Kwa hiyo kati ya wale 106 waliobakia, mateka watatu waliuawa muda wa mapigano. Hawa ndio wale ambao walikuwa hawaelewi Kiebrania kwa ufasaha na kwa hiyo hawakulala chini kama ilivyoamrishwa na makomando wa Israeli. Na mateka mmoja, bibi wa miaka 74 aliyeitwa Dora Bloch, aliachwa akiwa hospitali mjini Entebbe ambako alipelekwa na Amin siku kadhaa nyuma kutokana na kuhitaji uangalizi maalum wa kidaktari. Kati ya makomando wa Israeli ni mmoja tu ndiye aliuawa, tena dakika za mwisho, Yonatan Netanyahu, japo pia kuna makomando wengine kama watano ambao walijeruhiwa. Kifo cha kiongozi wa unit ya Sayeret Matkal Yonatan Netanyahu katika operesheni hii ndiyo iliyofanya siku kadhaa baadaye operesheni hii pia kubatizwa jina la Operation Yonatan kwa heshima yake na ushujaa wake wa kutoa maisha yake ili kutetea na kuokoa roho za raia aliyopata kuwalinda. Baada ya kila kitu kuwekwa sawa na watu wote kupanda ndani ya ndege, waliruka mpaka Nairobi, Kenya kwa mapumziko mafupi ili kutibia wale ambao walijeruhiwa, kama ambavyo nilieleza kuwa ile moja Boeing 707 iliyotengwa kama hospitali ilibaki Nairobi. Baada ya matibabu hapo Nairobi, madege yote yaliruka kurudi Israeli. Kwa kifupi, operation hii was a big success. Japokuwa baada ya ulimwengu mzima kutangaziwa juu ya kilichotokea, juu ya umafia uliofanywa na Israeli, ulimwengu uligawanyika, kila nchi ukiunga mkono upande fulani.
Lakini nchi nyingi ziliunga mkono Israeli kwa matumizi ya jeshi katika nchi nyingine. Wengi walimlaumu Amin kwa kushindwa kutumia diplomasia kumaliza mzozo huu. Ajabu ni kwamba mwezi huo wa Julai, mkuu wa majeshi wa Iran, mmoja mahasimu wa siku zote wa Israeli, aliandika barua kwa waziri mkuu wa Israeli kumpongeza kuhusu operesheni hiyo na kumpa pole kwa kifo cha Yonathan Netanyahu, akimuita Yonathan kumsifu kuwa ni mada. Vyovyote vile ambavyo unaweza kuitazama operesheni hii kwenye jicho la kisiasa au kidiplomasia, kwamba kama ilikuwa ni sahihi au si sahihi, lakini jicho la kijeshi na ujasusi, hii ni moja ya operesheni murua kabisa kuwahi kufanyika katika historia ya majeshi duniani. Mmoja manguli wa ulimwengu wa giza Bwana Henry Kissinger aliwahi kutamka kuwa hii ilikuwa ni an impossible mission. Umaridadi wa operesheni hii umefanya hata vitengo kadhaa vya weledi vya majeshi mbalimbali kutaka kuiga mfano wake, lakini bila mafanikio yoyote. Kwa mfano, Wamarekani walijaribu kuiga umaridadi wa operesheni hii na kufanya ya kwao iliyoitwa Operation Eagle Claw baada ya kutokea kwa utekaji kwenye ubalozi wa Iran, lakini operesheni hii ilifeli vibaya. Sasa hivi kama wewe ni mwanajeshi katika jeshi fulani kwenye kitengo cha weledi au labda ni jasusi maalum, lazima katika hatua fulani ya japo hata darasani kwenye makaratasi utafundwa kuhusu operesheni ya Entebbe na namna ilivyotekelezwa. Operesheni hii ilimwacha Amini na aibu kubwa kiasi kwamba akaendelea kufanya vitu ambavyo vilidhihirisha udhaifu wake wa kiuongozi. Kwa mfano, yule bibi wa miaka 74 aliyeachwa hospitalini mjini Entebbe aliamuru auawe kinyama, lakini pia Amin alisimamia kuuawa kwa Mackenzie, yule waziri wa kilimo wa Kenya ambaye alimsaidia Ehud Baraki kumshinikiza Mzee Jomo Kenyatta kuruhusu ndege za jeshi la Israeli kutumia viwanja vya ndege vya Kenya wakati wa utekelezaji wa operesheni hiyo, na pia kumsaidia kukusanya intelijensia kwa kutumia ndege yake binafsi. Mackenzie aliuawa kwa bomu lililotegwa kwenye gari yake. Pia Amin alisimamia ulipuaji wa bomu kwenye moja ya hoteli kubwa Nairobi kipindi hicho, ambayo ilikuwa inaitwa The Norfolk Hotel, ambayo ilimilikiwa na moja wa Wayahudi mashuhuri nchini Kenya. Mwisho. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.